Nini? Mbona umeamka? Wewe, shida nini? Hmm?
Kuna kitu nahisi kitakuwa kiko sawa.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua mimi tangu natoka kijijini kuna vitu vimekuwa vikinisumbua sana, na hii hali ndio hali ilikuwa ni sababu ya mimi ama kule kijijini kuhamia huku mjini. Yaani hii ndio ilikuwa ni sababu. Kuna wakati nikiwa nimelala, yani nahisi kama yani vitu vinanisemesha, yani watu ambao hata siwaoni, yani sauti tunasikia, yani vitu fulani ambavyo ni vya ajabu kabisa hata kuvielezea, yani mizimu sio mizimu, unajua.
Wewe, ujue mbacha masiara. Tulale bana.
Yale inanitesa sana.
Ah, pole. Tulale tu, utakuwa sawa.
Yaani tangu babangu alivyokufa nimekuwa sina raha kabisa, sijawahi kulala usingizi ukawa umenyooka vizuri. Yaani lazima usingizi utakuwa umekata, yaani lazima usingizi utakatika.
Unajua nini? Hivyo vitu vya kijijini tu, achana navyo. Hapa ni mjini. Alafu ukizingatia hiyo ni ndoto tu kama ndoto zingine. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya chochote kitakachokutokea. Na tulale baby. Pole, tulale, utakaa sawa. Kwa acha kuwaza. Mambo yatakaa sawa, sawa.
Sawa.
Okay, tulale. Ehe. Shoga yangu, hujui sikuelewi na wewe. Kwa nini sasa kazini ulikuwa vile? Yaani mpaka nikaa sielewi na mimi.
Wewe acha shoga yangu, yalionikuta ngumu kuelezea. Si unamjua yule shoga yangu? Shoga yangu Nadia.
Ehe.
Nimemfumania na bwana wangu.
Eh?
Mm.
Shoga yangu Nadia alichonifanya sina hawa.
Mhm.
Huwezi amini, sikutegemea kama anaweza akanifanya kitu kama hicho yule msichana. Katembea na bwana wangu.
We.
Alafu cha ajabu sasa kilichonichosha yule msichana asivyokuwa na haya wala aibu. Namwambia anaona kama like nothing is happening, like hajafanya chochote wala hajakosea na alitakiwa afanye hivyo kutembea na bwana wangu. Mwisho wa siku tumeendelea pale kubishana bishana, kugombana, kasusa kaondoka, kaacha kila kitu na nguo zake.
Ah. Pole shoga yangu, lakini haukutakiwa kuonyesha vile kwa bosi. Umeona bosi alivyokuwa anafoka, eh? Wakati mwingine wewe unajaribu basi kujicontrol, hata kama una hasira uko poa, jaribu kujizuia. Yaani bosi kafoka mpaka niliogopa. Anyway, ngoja sasa, nataka tumkomeshe vile vile. Mimi na namba ya bwana wake. Nakumbuka kuna siku alimpigia bwana wake kwenye simu yangu. Ngoja nikupe.
Safi sana. Nipe hiyo namba, sitaki kuchelewesha.
Kaga hapo hapo. Hii hapa imeishia 99. Iandike.
Asante.
Sasa shoga yangu, malipo ni hapa hapa.
Mm.
Yaani fanya kama alivyokufanyia, hakikisha mpaka akili yake una.
Nitakupa majibu, sijali, si unajua.
Okay, basi mimi ngoja nikuache.
Poa mwa, asante.
Sawa, mimi ngoja niondoke. Wewe acha kuwaza bwana, vitu vingine vya kawaida.
Mwa, imeniuma sana, bora mtu baki anifanyie hivyo na sio rafiki yangu wa karibu.
Haya, nawe fanya vile vile alivyofanya.
Poa, nitakupa feedback.
Haya, bye mwaya.
Ah, poa, asante.
Hello?
Hello,
Eh, niambie.
mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Mzima wewe?
Ah, mimi niko poa bana.
Mi naitwa Mina.
Nani?
Mi naitwa Mina.
Ah,
Ya, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
okay.
Nakuonagaonaga tu unapita hapa mtaani kwetu Mwembeni hapa, ila bado jina lako silijui. Ila nimevutiwa na wewe, ni mtaratibu, mcheshi, napenda pia unapoongea na watu wa karibu yako hapa.
Ah, okay. Sawa sawa. Namba zangu amekupa nani?
Namba zako kuna mtu, kuna
Ah, okay. Anyway. Ah, sawa, niambie basi. Sawa, okay, niambie.
kiukweli mimi nimevutiwa na wewe, nimekupenda ulivyo, mtaratibu, ongea yako, rangi yako, yani nimependa tu kampani yako.
Ah, okay, sasa sikia.
Mm,
Kwa sababu hapa kuna kitu kidogo nafanya, na kaubize kidogo.
mm,
Fanya hivi.
yeah.
Wewe si umesema unakaa hapo Mwembeni pale?
Yeah, nipo Mwembeni naishi.
Ah, okay. Sawa. Basi kesho nitakapokuwa narudi kazini nitapita hapo Mwembeni hapo nikusalimia.
Yeah. Poa, basi kesho nitakusubiria maana natamani tuonane tuongee.
Haya, okay, poa, hamna shida basi.
Poa, see you.
Ah, okay, poa poa Mina.
Okay, bye.
Okay.
Cheza.
Mbona siwezi.
Sio hivyo, sukuma hii, sawa. Umeelewa? Hapo unapiga, ukitaka huyu atembee unabonyeza hapo, sawa?
Okay.
Anatembea. Anatembea. Umeelewa?
Lete basi nijaribu.
Sasa sio tena unakosea sasa.
Si hapa.
Eh. Maana sasa mwenyewe nitachoka.
Oh yeah. Bana. Si hivyo?
Eh. Enda. Sasa mbona anaenda pembeni?
Bwana, si ndo hivi.
Atembea.
Sivyo, sivyo. Sivyo. Wow, nishaanza kujua.
Sasa.
Huku unarudisha nyuma.
Hapo nyuma.
Na huku hivi.
Bonyeza hii hapo.
Hebu niachilie, niachilie naweza sasa hivi.
Direction ni hii hapa. Sawa. Haya, twende. Twende. Sasa ndio sasa. Sasa umeona sasa. Vitu vidogo na kufundisha wakati wote bwana. Au ndo unadekaga tu mpaka uanze kufundishwa.
Nadeka nini wewe naye una buku.
Muone. Mimi nakufundisha. Vitu vidogo tu hivyo unatakiwa kidogo kielekezwa unaelewa. Mkunjishe kona, mkunjishe. Nenda wapi huko mkunjishe? Mkunjishe. Sasa ndio.
Ndio hivyo.
Hapo anaenda mbele. Umeelewa?
Umeanza.
Haya. Mpeleke mbele, mpeleke mbele. Sasa ndio sasa je, sasa.
Si ndio hivi sasa jamani?
Mpeleke. Sasa unabonyeza cha huku tena kulia. Haya, haya hapo naenda kushoto. Kushoto. Mwangalie kule, usiangalie, mwangalie mbele.
Niachilie, shajua.
Angalia mbele kule mbele. Amwangalie.
Basi acha. Hivyo.
Si ndio? Hapo sasa kulia, umeona hapo? Twende.
Bana, mimi naweza.
Sasa ukielekezwa usiwe mbishi. Haya, twende. Kulia, kulia.
Hivyo. Basi niachie.
Sasa.
Nishajua.
Sasa mbona ilikuwa rahisi tu na unapenda kujideka. Unadeka deka.
Toka.
Haya, haya. Sasa sivyo. Mbona rahisi tu.
Wow. Yaani nitakufuka siku hizi mbili.
Unifunge kati mimi ndo mwalimu wako. Unaweza wapi? Utambe.
Hivyo.
Mtu mmoja bado lenu. Sasa rahisi tu. Sasa. Sasa. Ndio kulia.
Hivyo.
Hapo fresh.
Wewe
Sasa.
baby, nishajua.
Huyo nani anapiga?
Si rafiki yangu.
Huyo ndo rafiki yako?
Mm. Poa shoga yangu. Nilikumisi vipi?
We acha, mimi tu nimekuona hapa naona tabasamu lako nikasema "Hey, shoga yangu huyu hapa mzima."
Mzima shoga yangu yani. Shoga yangu sasa hivi bosi wako ana mambo, yani kidogo kashakasirika. Mpaka najiuliza.
Ah, kicheko wa wapi jamani? Nani?
Jamani, natamani hata nije. Hizi siku 2 tupate basi hata ofu nije.
Sijajua kwa hali inayoendelea ofisini yule bosi. Nashindwa kumwelezea.
Haya shoga yangu, mimi nipo na shemeji yako hapa. Mambo yangu sasa hivi yamenyooka tu, sina stress.
Eh, Mungu akubariki.
Lele lele.
Chemlea jambo jamani, maana naona unang'ara shoga yangu.
Uyacha tu mkunga kawaida yangu we naye.
Sasa hivi naona
Kwa hivi. Okay baby.
Napenda.
Baby, si ndo rafiki yangu nilikuwa nakwambia wewe naye una wivu wewe.
Na huyo ulikuwa unaongea naye?
Mm.
Mm.
Baby, mbona unaitikia hivyo?
Ah, hamna.
Au hujapenda?
Si rafiki yako? Ah, hamna, kawaida. Ngoja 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 kwanza hapo niingie ndani kidogo basi. Nakuja, kuna kitu nachukua.
Okay. Basi baby, ukianza kuja uje na maji.
Sawa.
Okay. Kwa ni balozi hapa. Nimpite hadi mwenyewe alionifundisha. Umo, umo. Wewe